Bana, karibu sana kwenye Shituka, na ni sehemu yetu ambapo waga tunashtuana, tunapeana taarifa juu ya mambo kadha wa kadha ambayo yapo duniani yanaendelea, pengine ni vitu ambavyo tulikuwa tunavifahamu au tulikuwa hatuvifahamu. Basi tunaendelea kushtuana na kupeana taarifa hizo kadha wa kadha. Naitwa Louis Musa, mwandaji na msimulizi wako. Bana, kuna mlima mmoja maarufu sana unaitwa Mlima Athos au Mlima Mtakatifu. Upo kaskazini mwa Ugiriki. Ugiriki ni nchi yenye historia ndefu sana na nchi maarufu sana, hata inaitwa nchi mama ya Ulaya. Huko kuna watu maalum wanaishi, ni wanaume tu waliojitoa maisha yao yote kwa ajili ya kusali, kuachana na maisha mengine ya kidunia, na wao wameweka nguvu kwenye kusali tu, kwa maana kwamba wenyewe ni kula na kusali pekee ndio vitu ambavyo wanavifanya. Kuna zaidi ya majumba 20, lakini pia kuna zaidi ya watawa inayofikia 2000. Wote ni wale ambao wanaenda na kurudi, wanaenda. Kuna wale wanaoishi kule, lakini kuna wale ambao ni watembezi, wanaendaga kule, wanatembea kule, wanasali kwa muda fulani, then wanarudi huku duniani. Ila kuna wale ambao ni wa kule kule kabisa, wenyewe wanaishi kule kule, na hayo ndiyo maisha yao. Watu hawa huitwa wamonaki, watu ambao wanasali sana. Monaki ni mwanaume au mwanamke anayefanya juhudi za kipekee katika dini yake, akiishi peke yake au katika jumuiya ya kitawa ambayo nyumba yake inaitwa monasteri. Ndugu, usijiite monaki kisa tu waga unawahi ibadani ile Jumapili, wewe na mfagio, wewe na kila kitu ambacho kinamhusu Mungu pale ibadani, basi uko nacho karibu sana. Wewe sio monaki, lakini monaki ni yule mtu ambaye amejitenga kidogo. Tuendelee kumjua monaki, tujue tofauti yako wewe ambaye waga unalia sana wakati wa kusali pale na yule monaki mwenyewe. Lakini kama nilivyokuambia, monasteri ndiyo nyumba ya monaki. Monasteri Kikristo zilianza kujengwa baada ya kuisha kwa dhuluma ya dola la Roma dhidi ya Ukristo, ingawa hata kabla ya hapo kulikuwa na wanaoamini namna fulani ya maisha ya kitawa kwa karne nyingi sana, lakini monasteri zilikuwa kama mji mdogo tu unaojitegemea kiuchumi, pia kutokana na mkazo uliowekwa katika kusali na kufanya kazi. Kuna monasteri hata katika baadhi ya dini nyingine, hasa Ubudha, na wenyewe pia huko wana monasteri, na hata wamonaki pia huko wanapatikana wengi sana. Kwa zaidi ya miaka 1000 sasa, wanawake wamekatazwa hata kung'aza miguu yao katika eneo hilo la mlima Athos, na sio wanawake tu, hata wanyama wenye jinsia ya kike pia kama ng'ombe, mbwa na mbuzi hawaruhusiwi kabisa kuonekana huko. Ni ndege tu na wadudu ndio ambao wapo huko katika sheria hii ambayo inawaruhusu pia wenyewe kuwepo huko. Lakini wanaamini kuwa wanawake ni viumbe vinavyoweza kusababisha jambo lolote katika jamii. Yeah. Wanaoruhusiwa kutembelea huko ni wanaume tu, haswa wale wenye tabia ya utulivu na wanaoijua dini, hasa wanaruhusiwa kutembelea huko na kuhudhuria ibada za kanisani, kula na watawa na hata kulala pamoja kwenye nyumba za watawa. Njia pekee ya wanawake kufika hapo ni kuiona milima hii wakiwa mbali kabisa, pengine baharini wakisafiri na meli, lakini sio kukanyaga hapo. Hairuhusiwi kabisa kwa wanawake kufika katika eneo hilo. Sasa sijui wanawake ndio mashetani hapo, mimi sijui. Sema ukizingatia kile kikao cha shetani pamoja na Hawa pale katika bustani ya Eden ambacho kilitutoa kule na kutuleta huku duniani, kutuletea dhambi, tamaa na upungufu wa maarifa vinavyotutesa hadi hii leo. Basi unaweza ukaweka kwenye mzani hivi ukajua hawa watu wanawaogopa sana wanawake, wanaweza wakaenda kule wakaanza kuwaharibia utaratibu. Yeah, hiyo ni ya kwangu, lakini kuna maswali mengi sana ya kujiuliza kuhusiana na wanawake na imani za kidini. Ni kwa nini maaskofu hawaruhusiwi kuoa? Au ndo kuwa na mwanamke ni kuwa karibu na shetani, eh? Nimedhani tu, wala msininunie. Mimi pia nina mama ambaye ni mwanamke, nina dada ambaye ni mwanamke, nina shangazi zangu wengi sana ambao pia ni wanawake, lakini pia ninategemea kuoa hivi karibuni na nitamuoa pia mwanamke. Kwa hiyo sina nia mbaya, najaribu tu kusema kwa kudhani kwamba kwa nini wanawake hawaendi kule. Lakini lengo pekee la watawa wa mlima Athos kuishi maisha yao ni kuwa karibu sana na Mungu.
Wao kuishi maisha halisi ya kimungu, wanavaa mavazi marefu meusi ambayo yanaashiria kiapo au kifo chao kutoka kwenye ulimwengu wa nje. Yaani wameapa kuwa hawataishi tena maisha hayo tunayoyaishi mimi na wewe hii leo, yeah? Yaani wanatumia kila dakika katika maisha yao kusali. Kwa hiyo waga kuna ibada za watu wote, lakini kuna ibada ya mmoja mmoja baada ya kukamilisha sala ya siku. Umeona? So ni vitu ambavyo vimekuwa vinatokea huko, na inasemekana hii ni hatua ambayo inawasaidia wenyewe kuwa karibu zaidi na Mungu. Tunaweza kusema kwamba wanaishi kimbinguni mbinguni. Kila siku huwa na masaa 8 ya lazima ya ibada, na baada ya ibada kila mtu hubaki nje ya kanisa na kila mmoja hufanya ibada yake binafsi kwa ajili ya kujiombea yeye na kuombea wapendwa wake. Kwa mujibu wao wenyewe wanasema kukosekana kwa wanawake kutoka milima Athos, maisha yao walioyachagua kuwa rahisi yanaendelea kuwa mazuri kutokana na wao kuwa mbali au kutokuwa karibu na wanawake, kwa sababu wanaamini mwanamke ana ushawishi mkubwa sana wa kuwashawishi wenyewe kumkosea Mungu wao. Ikumbukwe Adamu alikuwa na akili 100%, baada ya kula tunda zilipungua hadi kufika 7% tu, na utambuzi wote kwa sasa tulionao duniani ni 7% tu. Na hizo 7% ndugu yangu tunazisotea kweli kweli kupitia elimu ya vyuoni. Huwa tunazaliwa tukiwa na 0%. Kadri tunavyosoma na kuendelea kukua, basi akili inaendelea kutanuka na kufunguka zaidi. So mimi na wewe na asilimia zetu 2 na 3 ndo ufahari wetu tunadhani, alafu tunajiona na sisi mabingwa sana sana, huku tukijichukua video zetu, huku tukitikisa tikisa shingo zetu, basi ndo ufahari wetu wenyewe huo. Hadi wakati mwingine, ilikuwa ni Shituka. Tulikuwa leo tunazungumzia kuhusiana na mlima ambao hautakiwi kabisa kuwa na wanawake. Yeah? Yalikuwa leo hayo kwenye Shituka. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Louis Musa, ni muandaaji na msimulizi wako kwa siku hii hapa nyingine nzuri. Uwe na wakati mwema sana, tutakuwa na Shituka nyingine wakati mwingine.